Hebu turudi kwenye Starship sasa. Huu muda ambao tayari Starship ilikuwa imeshafika anga za mbali, ile ndizi tayari ingekuwa imeshalipuka kabisa, lakini nadhani walikuwa wamesha pressurize hii sehemu ambayo hii ndizi ilikuwepo ili ndizi iweze kusurvive kukaa huko anga za mbali. Okay, chap chap, ngoja nielezee hii concept ya pressurization. Okay, tukiwa hapa duniani, angani huwa kuna hewa ambayo inatukandamiza, kwa hiyo pressure ambayo ipo ndani yetu, yani pressure ambayo ipo ndani ya miili yetu kutokana na mishipa ya kusukuma damu na process nyingine nyingi sana. Hii pressure inalingana na ile pressure ya nje, kwa hiyo ndio maana hauwezi ukavimba au ukapasuka kabisa, sababu pressure ya hewa inakukandamiza. Lakini ukienda anga za mbali kule hakuna hewa yoyote ile ambayo ipo nje, yani space ni vacuum. Hii inamaanisha pressure ya ndani ya mwili wako itakuwa kubwa sana, kwa hiyo utaanza kuvimba au kuumuka kabisa na unaweza ukalipuka. Sasa obvious kitu kama hichi kikitokea utakuwa umeshakufa tayari. Kwa hiyo ili kuepusha hiki kitu, ndio maana utaona maastronaut huwa wanavaa suti fulani hivi. Hii suti kazi yake ni kutengeneza ile pressure ambayo ipo angani, yani hii suti huwa ina hewa yenye pressure ambayo ipo sawa na kama hewa ambayo ipo duniani. Ili pressure sasa isukume mwili wako iweze kubalance ile pressure ambayo ipo ndani na ya nje. Na hata hawa maastronaut wakiwa ndani ya chombo chochote kile ambacho kinaweza kwenda anga za mbali, huwa ndani yake kimekuwa pressurized, yani kina ile hewa ambayo inalingana na hewa ya pressure duniani. Kwa ndio maana wakiwa ndani ya hivi vyombo hauwezi ukakuta wamevaa hizi suti. Huwa wanavaa hizi suti pale wanapokuwa wanatoka ndani ya hiki chombo wakiwa wanataka kufanya zile extra vehicular activity EVA, yani kufanya spacewalk. Kwa hiyo turudi kwenye hii ndizi humu ndani, kusingekuwa kuna hewa yenye pressure kama pressure ya hewa ambayo ipo duniani, hii ndizi ingelipuka kabisa, yani ingegawanyika vipande vipande kutokana na pressure yake ambayo ipo ndani. Lakini huwa tena kuna effect nyingine ya kuwa kwenye sehemu ambayo haina atmospheric pressure kama ile ambayo ipo duniani, na hii effect ni damu yako kuchemka na kutokota kabisa. Hii ni hatari sababu boiling point ya maji inategemeana sana na pressure. Kwa hiyo pressure ikipungua, boiling point na yenyewe itashuka sana. Kwa ndio maana ukiwa anga za mbali lazima uvae hii suti kama hutaki kulipuka au damu yako kuchemka na kutokota kabisa.